2020 28 Oktoba tuna zoezi la uchaguzi mkuu wa Tanzania ambapo tutapata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wawakilishi wa wananchi, wabunge pamoja na madiwani. Mimi na timu yangu mpiga picha mahiri Deluxe OD Jesus Cousin pamoja na director Pape Chulo Jacobs Jasiri wameniambia ni zoezi bora sana, itabidi tutokee hapo kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha kuanzia 2020 mpaka 2025. Golden chance once again. Mimi naitwa Ten Tenson. Asante kwa kuweza kuniamini kuzungumza naye kupitia Busara za Mkimya kupitia Kiteule TV, lakini niamini pia basi kwa kuweza kusubscribe ili kuweza kupata kila kitu ambacho tunakuwekea. Leo kwenye Busara za Mkimya mimi nitaka tuzungumzie kuhusiana na issue ya ndugu au undugu. Hii dunia imejaa visa ambavyo vinapelekea visasi kwa watu wanaotufahamu au kwa watu tusiowafahamu. Mbaya zaidi ni kwamba tunafahamiana wakati tukiwa tayari tumeweza chukiana, yani wewe unanifahamu mimi time ambayo tayari umeweza kunichukia. Nilikuwa tunajiuliza maswali mepesi mepesi kwamba inakuwaje wakati wengine wanatengeneza undugu wao, kuna wengine wanavunja undugu wao. Nikajiuliza vitu vingi sana, lakini nikakaa na Deluxe akaniambia hebu gusa zile point ambazo zitaweza kuwasaidia watu kupitia Busara za Mkimya waweze kujua njia ya kuweza kutunza undugu wao. Leo hii kuna watu ukiwauliza kuhusiana na nini maana ya undugu au undugu ni akina nani, hatakupa jibu la moja kwa moja, lakini atakupa kile kitu yeye alichokutana nacho kutoka kwa ndugu. Simply atakata kwenye mafungu mawili kwamba ndugu ni watu wazuri au ndugu ni watu wabaya. Undugu ni kitu kizuri au undugu ni kitu kibaya, inategemea hawa ndugu walimfanyia nini huyu mtu. Nilikuwa najiuliza kitu kimoja kwenye hili. Kuna ndugu ambao wanatupenda alafu sisi hatuwapendi, wakati hawajatukosea, hawajatufanyia ubaya wowote ule, ila tumeamua tukuwachukia hawa ndugu. Tukaambia baadaye kwa sababu gani. Within this point kuna ndugu ambao hawatupendi, hawana time na sisi, lakini sisi tumeamua kujiweka kwa hao ndugu, yani kwa maana nyingine inaweza kuitwa kujipendekeza. Kwa hiyo kuna ndugu wanatupenda tumewachukia, kuna ndugu hawatupendi sisi tunawapenda. Sasa kupitia Busara za Mkimya kama cows kama daus, DOD pamoja na director akasema hapo katikati itabidi tuwekee dose na dawa tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vinatunza undugu au vinavunja undugu, au ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa nafasi kubwa sana ya kuweza kuvunja undugu na kuweza kufanya undugu uzidi kusimama. Sasa katika hivyo vitu vitatu, kitu cha kwanza kabisa ni ukweli. Kwa sababu gani ukweli? Ukweli unaweza kufanya ndugu akakupenda endapo utawaambia ukweli na ukawasaidia kwenye maisha yao, ukawapa point nyingine ambazo zinaweza zikawaongoza. Lakini huu ukweli unaweza ukavunja undugu kwa sababu wale watu wa zamani kidogo walizungumza ukweli huo unauma. Sasa kuna ndugu ambao hataki kuambiwa kabisa ukweli. Unaweza kumwambia ndugu ajitume akakumind, unaweza kumwambia ndugu afanye kazi akakumind. Kitu cha pili ambacho nimekuwekea kwenye dose na dawa ni watu au walimwengu. Hawa wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuvunja undugu au kuweza kusimamisha undugu. Kwenye kuvunja undugu wa walimwengu wanaweza kuplay part ya kuweza kuwalisha watu sumu. Kuna ndugu ambao tunawachukia kwa sababu watu fulani tu walituambia maneno kuhusu hawa ndugu. Sisi hatukutaka kuuliza, tukaamua moja kwa moja ku take decision na kuwachukia hawa. Lakini hawa hawa walimwengu wanaweza kukufanya ukampenda ndugu yako kwa kukuletea maneno ambayo ni mazuri, maybe jinsi gani ambavyo ndugu yako ana fight ili waweze kuwa katika nafasi bora. Kitu cha tatu na cha mwisho kwenye Busara za Mkimya, mtu wangu wa nguvu huwezi kuamini, ni pesa au tajiri na uwezo. Hii ina nafasi kubwa sana ya kuweza kujenga undugu, lakini pia ina nafasi kubwa ya kuweza kuharibu undugu. Kwa kiasi gani? Kuna ndugu ambao wakisha kuona una uwezo hawatataka kufanya kazi, hawataki kabisa kujishughulisha, kwa sababu wewe una uwezo na una utajiri kiasi fulani, watataka uwasaidie. Ukiwasaidia hapo utakuwa umetengeneza point kubwa sana, kwa sababu watakupenda leo na kesho. Lakini siku ukashindwa kuwasaidia na wanaona una uwezo, hata kama wewe una shida zako binafsi, hawa ndugu lazima tu watakuchukia. Baada ya kuweza kuzipata hizo dose na dawa, na mimi kuna ujumbe ambao nataka nikuachie leo na naomba tu upokee. Undugu kamwe hauwezi ukauvunja nje, kwa sababu ulitengenezwa ndani. Ili tabasamu la nje pamoja na muonekano usitudanganye kabisa, humo ndani kuna kitu kilitengenezwa kuhusiana na issue ya undugu. So kama kuna hiyo vitu vitatu ambavyo vilipelekea wewe kuvunja undugu na ndugu yako, maybe alikwambia ukweli alafu ukamind, au ulimwambia ukweli alafu yeye akamind, au kuna watu ambao walitengeneza huo mchongo. Cha tatu, kama alikunyima pesa au msaada wowote ule ambao ulikuwa unahusisha mali, sio kesi. Rudi mkae chini muyatengeneze. Undugu upo ndani, undugu upo nje. Na hizi ndizo Busara za Mkimya. Mimi naitwa Ten Tenson. Kabla huja switch off your smartphone screen, naomba unisaidie kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iweze kupata kila kitu ambacho tunakuwekea. Deluxe OD, Jesus Cousin.
Yuko Instagram kama deluxod_od, unaweza kumpata huko. Yeye kuna vitu vingi sana ambavyo anaweka ukiacha hizi busara za Mkimya. My good director Papi Chulo Chakos Jasiri naye yupo pia Instagram, andika tu hivyo, mdogo wangu wa nguvu pia. Justin Venance unaweza kumcheki huko kama Biz Instagram, kuna vitu vingi naye pia ambavyo anafanya.